Mfanya biashara James Rugemalira anayekabiliwa na kesi ya utakatishaji fedha amewataja anaodai ni wezi wa fedha za escrow katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kama alivyodai awali kuwa atawataja. Wezi hao amewataja mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba baada ya mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Leonard Swai kuelezea upelelezi wa kesi hiyo kuwa haujakamilika. Hivyo ameomba iahirishwe hadi tarehe nyingine. Rugemalira amejitetea mahakamani kwa kusema benki ya Standard Chartered Tanzania Limited ikishirikiana na Standard Chartered Hong Kong wameisababishia serikali hasara ya shilingi trilioni 37. Pia Rugemalira amedai kuwa wezi hao ndio wamemuibia hata kwenye kampuni anayoisimamia ya VIP ambayo amedai trilioni 16. Wakili Swai alidai kuwa ni kweli Rugemalira aliwasilisha taarifa ofisini kwao na wanazifanyia kazi kisha watatoa majibu. Tofauti na hayo, Rugemalira pia ameiomba mahakama imkubalie akafanyiwa uchunguzi nchini India kwa sababu anasumbuliwa na ugonjwa wa saratani kwa miaka 9, huku mshtakiwa mwingine ambaye ni mmiliki wa IPTL Harbinder Singh Sethi akiiambia mahakama kuwa tatizo lake la ugonjwa linajulikana. Kutokana na hatua hiyo, hakimu Simba amesema afya za washitakiwa hao ni muhimu na hivyo wafanyiwe uchunguzi, lakini pia ameutaka upande wa mashtaka ukamilishe upelelezi kwa wakati, ambapo ameahirisha kesi hiyo hadi Januari 19 mwaka huu.